KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Baba Askofu, nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli alitamani sana angeungana pamoja nawe pamoja na familia kuja kumsindikiza mzee wetu, lakini kama mjuavyo wote, yuko kwenye ratiba ngumu, ameshindwa kuja, yuko Mbeya, jana alikuwa Songwe, na hivyo jana akanielekeza nije nimwakilishe kwenye ibada hii ya mazishi. Mheshimiwa Rais anawaombea moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu, na kwamba yeye pamoja na serikali yake yuko pamoja na ninyi familia na kanisa. Tumwombe Mungu sisi tulioko hapa tuwe miongoni mwa wale ambao mstari ule tutausema kwa ukamilifu wake, tumevipiga vita vizuri vya imani na tumeumaliza mwendo, kwamba kila msiba una somo na darasa lake, na kwamba yeye aliyelala wakati tunaomboleza, yeye mwenyewe ni somo kwetu. Je, sisi tutakuwa somo gani siku itakapofika? Watu watasema nini nyuma yetu? Je, watasimulia mabaya tuliyowatenda huyu na yule, au watasimulia mema tuliyowafanya kama baba yetu tunavyosimulia mema yake? Na la tatu alilotuambia ni kumwamini Yesu, tusimwamini mtu. Tusimwamini mtu wala tusiamini vitu, bali tumwamini Yesu. Sasa Baba Askofu Akyao alivyokuja, yeye akamaliza kabisa. Akasema unatakiwa uchague kunuka au kunukia. Kwa namwangalia mkuu wa mkoa wakati Baba Askofu anasema kwamba huyu hanuki. Nadhani alikuwa anajaribu kuangalia biology aliyosoma kuanzia form 2. Akawa anataka kumpinga Baba Askofu. Lakini aliqualify vizuri kwa kusema tutapokuwa tukiishi kwa namna tunavyoishi uhai wetu, basi yawe marashi kwa wengine, tunukie vizuri kwa wengine, tuonekane zawadi, kwamba watu wakusanyike kwa wingi namna hii, waseme Mungu tunakushukuru kwa sababu fulani alizaliwa duniani na marashi yake tunaendelea kuyapata. Sasa sisi serikali tutaendelea kumkumbuka baba huyu Dr. Martin Fatael Shao kwa mchango wake mkubwa kwa jamii na kwa kanisa. Serikali itakumbuka mchango wake si tu kwa familia yake, lakini katika kukuza jamii yenye kuheshimiana na kuthaminiana. Watu wengi wameeleza kuwa mnyenyekevu, mtu anayejali sana watu, na kwa vyovyote vile hakupenda mahali penye makelele. Alipenda utulivu, alipenda kushirikiana na kila mtu. Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapa pole familia, kanisa, na kuambia kuwa sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ndiyo kiu yake. Na Baba Askofu alivyosema, kuna watu huwa hawaendi kusali, ila matukio haya pia hutuleta kwa pamoja. Lakini mimi nataka niseme kuna wengine hata wakija kusali bado wanaendelea kuwa na mawazo yao yale yale waliokuwa nayo nje. Kwa mfano nilikuwa namwangalia ndugu yangu Salumu Mwalimu pale, yeye hapo anawaza kura. Tukipata nafasi kama hii, tunapata nafasi ya kumkumbuka Mungu na kumtafakari Mungu. Na kwa hiyo poleni sana mama, Mungu awatie moyo na Bwana awabariki sana. Asanteni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.